Meli tumeambiwa ina urefu wa mita 92.6, inakwenda juu mita 20 na upana wa mita 17. Inaweza kubeba tani 400 za mizigo, kinaweza kubeba abiria 1200. Na kuna compartment, kuna mlango pale tulionyeshwa, kuna magari yanaweza kuwa yanaingia kabisa, magari madogo na magari makubwa. Lakini vile vile meli hii kabla ya kuundwa walijenga cherezo. Cherezo ni eneo ambalo slipway nadhani kwa lugha ya kigeni, eneo ambalo meli zinajengewa, lakini meli zinafanyiwa matengenezo makubwa. Kwa ukubwa wa meli hii kulikuwa hakuna sehemu unaweza kuijenga. Kwa hiyo serikali ilitoa shilingi bilioni 36 ikajengwa kile cherezo ambacho meli hii imetengenezewa, na huko baadaye kama itakuwa na matengenezo makubwa itapandishwa pale, lakini vile vile kwa meli nyingine kwenye ziwa hili Victoria inaweza kutumika kibiashara kwa nchi jirani kuja kutengeneza. Lakini vile vile serikali inakarabati meli ya MV Umoja. Ni meli ambayo inabeba mabehewa ya treni. Mtafahamu serikali inajenga mradi mkubwa wa reli ya standard gauge ambao utatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini tayari mkandarasi kutoka Tabora mpaka Kigoma ameshapatikana. Kwa mizigo ile kutoka bandari ya Dar es Salaam inapakiwa kwenye treni, ikifika kwenye jiji la Mwanza, meli ya MV Umoja inapaswa kubeba mabehewa kupeleka kwenye nchi jirani ya Uganda ambayo inategemea mizigo yake kupita bandari ya Dar es Salaam. Kwa kazi ile ya MV Umoja na yenyewe inaenda vizuri. Serikali imewekeza mradi mzima ni kama dola milioni 8 na kitu, kama bilioni 21. Kwa kuchukua miradi yote hii bilioni 36, bilioni 109, bilioni 21, tunaona jinsi gani serikali inafanya kazi kubwa ya kujenga miradi ya kimkakati. Na miradi yote hii haijasimama. Miradi inaendelea. Ujenzi wa meli hii unaendelea, tumeingia kule ndani, kuna vifaa vinasubiriwa mwezi wa 5 mwishoni kutoka nchini Korea kwa wakandarasi wa Kikorea ili meli iweze kukamilika, lakini bado hatua nyingi za kukamilisha meli. Lakini ile meli na yenyewe mmeona mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Kwa hiyo tunaposema ile salamu yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, hapa sasa tunaona kwa vitendo kwamba kazi inaendelea. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna mradi uliosimama. Nadhani hii ni siku karibia ya 20 na kitu ya ziara yetu. Tulikutana na wenzetu hao kule Kigoma kwenye ile meli ya mafuta, lakini maeneo yote tunayopita kazi zinaendelea. Kwa kikubwa tunaona uchumi wa Mwanza ukienda kuboreka. Kwa nini? Kwa sababu unavoleta ile reli ya standard gauge mpaka Mwanza, reli ya mita gauge inafanywa ukarabati, meli hizi zinaundwa, daraja Kigongo Busisi linakaribia kukamilika. Tunaamini kabisa kwamba Mwanza itarudi kwenye ile sura yake kuwa hub kwenye haya maeneo ya nchi jirani, nchi ya Uganda, nchi za Rwanda, Burundi, ambazo mizigo yake inaweza kupitia hapa. Kwa tunachokiona kazi kubwa hii, wanufaikaji ni wananchi wa jiji la Mwanza ambao wataweza kujengwa kiuchumi. Uchumi wa mkoa ukiimarika, maana yake ni uchumi wa wananchi unaimarika. Kwa sisi kikubwa kama kamati ya Bunge, ambayo kwa mujibu wa ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuishauri na kuisimamia serikali. Tunaona jinsi gani serikali inafanya kazi yake na inatimiza wajibu, na tumeridhika na kazi zinazofanyika hapa. Naamini uwekezaji wa mitaji ya umma unafanyika vizuri. Serikali hii imewekeza zaidi ya shilingi trilioni 70 kwenye mashirika ya umma ikiwemo Marine Services Company Limited, na tunaona hela nyingine zikiwekezwa zaidi. Kwa naamini tukimaliza mwaka wa fedha huu hata hesabu ile ya uwekezaji wa mitaji ya umma itakuwa imeongezeka, na kikubwa ni pongezi. Pongezi kwanza kwa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pongezi kwa viongozi wa serikali wa mkoa wa Mwanza ambao tunao hapa, mkoa wa wilaya yupo anamwakilisha mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa tumetaarifiwa atakuja baadaye, kwa kuwa karibu na miradi hii kwa sababu ni pesa za umma. Lakini la tatu, pongezi kwa kampuni hii ya Marine Services Company Limited, mwenyekiti wa bodi, mtendaji mkuu na watumishi. Lakini kubwa mmeona huku ndani kote tulipozunguka, wanaofanya kazi hii zaidi ya 90% ni Watanzania. Kwa tunawapongeza kidhati vijana wa Tanzania wa kizalendo kabisa ambao wamepata training na wanafanya kazi hii.
Sisi kama MSCL kwanza tunafurahi sana kwamba kamati ya bodi, kamati ya bunge imekuja kufanya ziara kuweza kujionea wenyewe namna ambavyo miradi hii mikubwa ya kimkakati inaendelea, na leo wamethibitisha kazi iliyopo na kazi inayoendelea. Mimi kama mwenyekiti wa bodi, kazi yetu kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba bodi inakuwa na sera sahihi, sera bora, sera zenye kuleta tija, ili kazi zote zinazofanywa chini ya kampuni hizi zinafanyika kwa haraka, lakini kwa tija kubwa na kwa mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunafurahia sana ujio wao. Walikuwa Kigoma, wako Mwanza, na nadhani wataendelea kuja pale ambapo kazi hii itakuwa imekamilishwa. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana, tuwapongeze, tupongeze serikali kwa kweli kwa kuweka fedha nyingi ambazo Kamati imekuja kujionea namna ambavyo hizi fedha zinafanya kazi. Sisi tuwaahidi kama bodi kwamba kazi hizi zinakwenda kufanyika kwa ufanisi, lakini sio kwa ufanisi tu, kwa wakati. Na tuko macho bodi kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo serikali inatarajia yakamilike kwa wakati yanafanyika. Kwa hiyo mimi nitoe ahadi tu kwa wananchi kwamba matunda hii kazi yanakuja kupatikana hivi karibuni. Watafurahia juhudi ya serikali ya awamu ya sita ambavyo inakwenda kuwahudumia wananchi. Nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea mbele na nyenzo zote za kiuchumi zinapata kuwepo ili uchumi uweze kuzalishwa zaidi.